Kuna vituko vingi sana kule kwenye miradi. Tumetoa pikipiki kwa makatibu tarafa, wanategemea OC ya DC, wanatekeleza maelekezo ya mkurugenzi. Tumetoa pikipiki kwa kata, watendaji. Tuna pikipiki za maafisa elimu, lakini tuna supervision hela. Sasa una milioni 1 kwenye kila shule. Ile shule ina mtendaji wa kata, ile shule iko kwenye tarafa ya gavana. Unahitaji akuletee taarifa ya mradi, aweke mafuta akafuatilie toka jiwe la kwanza mpaka kwenye madirisha mpaka kufunga lenta mpaka kupaua, aseme jengo limemalizika. Kwenye mchanganuo wa hela yako ya ufuatiliaji kwenye mafuta yake ya pikipiki umemzingatia? Na kuna watu wanaotoka wilayani huku, una DC, una kamati ya siasa, tunaenda pale kwa sababu wakati mwingine waite wenzako waambie hela tuliona hapa ni milioni 1, hatuwezi kulipa half per diem, tunaweza tukaweka shilingi 30,000 ya watu kwenda sio kisha mafuta yapo, walau kila mmoja ana hela ya kula, na hatutaandaa chakula, tutatoa hapa hela ya kula shilingi 20,000 20. Nendeni watu mkaangalie mradi unaendeleaje. Nani anayefahamu hivyo vitu? Hamna mtu anayejua. Ni watu wangapi wanajua kwamba kila mradi mnaouona serikali inaleta hela supervision? Wale watumishi ambao ni wa siku nyingi hapa, wale ambao ni wa siku nyingi wanajua. Zamani hela zilikuwa zinakuja kwenye mradi, mnaulizana tunaendaje? Kwa sababu hamna pikipiki kwenye tarafa, hamna pikipiki kwenye kata, lakini bado kwenye halmashauri kuna milioni 1 ya ufuatiliaji. Afisa elimu ana gari la kwake, na idara ya elimu msingi, idara ya elimu sekondari, mkaguzi yule mdhibiti ubora ana gari. Miradi inaharibikaje katika mazingira? Tunajiaibisha vitu vingine, tunajiaibisha, tunajifedhehesha, tunachekwa na wananchi wa kawaida kwamba hawa watu wa serikali majinga, mamiradi yao yanaharibika kila siku, huru na magari huko. Unachoenda kagua nini kama mradi umeharibika? Kwa nini tusibebe hiyo heshima kubwa ya serikali? Nisha hapa nikawaambia hela za kukuuma za kwako wewe, chukua mkopo wako. Hela ni ya usimamizi wa mradi, inakuuma ya nini? Si waite wenzako wakasimamie. Sasa wanataka usaini wewe hela ya afya, usaini wewe hela ya elimu msingi, usaini wewe hela ya elimu sekondari. Si kuna mikopo benki huko kwenye mshahara wako, kakope. Wale waweke shilingi 30,000 za serikali, gawia watu waende wakasimamie miradi, gawia watu. Kila mtu utamuona mbaya tu. Kamati ya siasa utaona mbaya, kamati ya usalama utaona mbaya, kamati ya fedha utaona mbaya. Lakini mkiita watu, mradi huu ni wa idara ya elimu, baraza la madiwani, mnao mwenyekiti wa kamati ambayo elimu iko chini yake, si aenda kaangalie, ili kesho kwenye kamati ya fedha akuletee taarifa, tulienda kule sisi kamati yetu. Sisi wote hapa mnapokea hapa kamati za bunge, wanakuja hapa, hii kamati ya usemi, kamati ya miundombinu, kamati ya hiki. Ni kwa kiasi gani sisi kamati zetu kwenye mabaraza madiwani wanaenda kukagua, ili kesho kwenye taarifa ya fedha amfidi mwenyekiti wake taarifa kwamba sisi kamati tulienda tuliona hiki. Kamati kwenye baraza madiwani ikaenda kwenye mradi, ikaenda kamati ya siasa, ikaenda kamati ya fedha, ikaenda kamati ya usalama ya wilaya. Ni miradi yenu ninyi wenyewe, na hela usimamizi ipo bora, hata kama shilingi 10,000. Waambie jamani, tunahangaika hapa kuweka mafuta, lakini alama iliyopo haitakuwa ya serikali. Kila mtu hapa apate shilingi 15,000, atajua mwenyewe anakula wapi, kwa sababu ile hela ipo, sio kwamba inaombwa, ipo. Nimesema mwenyekiti kwa sababu ya mambo ya fedha. Wewe umesema hapa Mwenge, lakini akuja mtu kutoka Dodoma. TAMISEMI wanaunda timu yao, nendeni mkaangalie hela tulizopeleka miradi iliyojengwa. Kaja mtu kutoka Dodoma, mnaondoka hapa nyinyi wenyeji wake, mnafika pale mlango katikati umeachana kitasa, ukiingiza ufunguo kitoa unajifunga wenyewe. Rangi unaangalia hujui kwamba hii rangi ni ya mawingu, ni rangi gani? Tunafikaje hapo? Lakini tutafundishana mara ngapi namna ambavyo wewe mtumishi wa serikali unabeba ile heshima. Nishawaambia hapa Kuna mtu amekaa hapa, yeye ndiye Mama Samia wa ukoo wake, lakini anachezea kazi. Unaoga asubuhi kwa ajili ya hii kazi, iheshimu, ipende. Tugombana hapa kusimamia mradi, tugombane kupeana taarifa ya hela, tugombane kupeana taarifa za miradi. What for? Kwa sababu hela zimekuja. Lakini tumekaa tu mimi na Rais na tuitishe kikao hapa, watu waambiwe hela zimekuja, waende kama ni chama wakaziseme. Mwenyekiti, juzi nimepokea hapa pikipiki kwenye kata. Umoja wa Vijana pikipiki, UWT pikipiki, wazazi pikipiki, chama kwenye kata. Na kata hiyo ina pikipiki ya mtendaji, ina pikipiki ya afisa kilimo, ina pikipiki ya kila mtu. Tunaharibikiwaje miradi? Tutakuwa na kisingizio kipi? Tunaharibikiwaje miradi? Hatuna sababu. Hivi kwa leo rais aanze kutoa watu hapo kwa sababu amekuletea na mradi umeharibika, hata wewe mwenyewe moyoni mwako unapata baraka. Lakini unaona hata nyinyi mnapozungumza hapa, mwenyekiti anasema sio waandishi wa habari watoke. Kwa kitu gani ambacho mmezungumza hapa? Ndio maana miradi ya huku Njombe inaharibika. Tunafundisha watu kuwa wanafiki. Kipi? Kipi? Kwa sababu siku akija hapo waziri mkuu mwenyekiti, ambia ehe, anaenda pale halmashauri. Mlango ukoje? Aseme waandishi wa habari watoke nje. Huu mlango ukoje? Unaona watu wako wanajiumauma. Ah, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbao zilikuwa mbichi. Mheshimiwa. Sasa saizi ni jua, sikatengenezeni furniture. Mbao zikiwa bado ni kavu. Kwa sababu wewe ni kiongozi ambaye unalea, unaonya, unakanya. Na watu wanasikiliza. Kuna mikoa mwenyekiti hana impact, hajengi abomoi. Hameki news hata akizungumza. Sisi mwenyekiti wetu wa mkoa anajenga na anabomoa na ana impact. Kwa mkizungumza vitu vya kujengana ni vizuri vikazungumza ili wananchi wajue. Na ndio sisi tukasema kule wananchi wanasema rais anazungumza Katavi, Rukwa. Tumeleta hela huko kwenye maeneo yenu. Sasa mtu anasema mbona sisi huko hela hatuzijui? Kumbe tumejifungia sisi wenyewe tu, tunajenga, tunafanya hivi. Hizi pesa zinakuja. Hakuna lugha ambayo rais hajaacha kuzungumza kuhusu hizi hela. Na sisi tunachosema hapa, tukibeba ile nishawaambia hapa, tafuteni hela zenu, serikali imewapa mishahara, una sare kakope. Usigombanie hela za halmashauri. Usigombanie gari la halmashauri. Deni una shughuli nyingi ofisini, muite mtu wako yeyote pale, jamani tuna mradi mahala fulani. Sisi hapa tuna vikao vinaendelea. Chukueni gari mkaangalie, pigeni picha mniletee, na chukueni taarifa. Angalieni kitabu kwenye mradi, nani wa mwisho amesaini. Stage gani tumefika? Na hawa watu wameweka commitment mpaka lini? Sasa kama unaenda gari la halmashauri, si kopa la kwako. Wewe mkurugenzi mzima huwezi kopa gari na tunakulipa leaders scale salary. DC huwezi kopa gari. Kama wewe DC unaogopa kukopa gari na mkuu wa wilaya unalipa leaders scale salary, that's dead. Unajaliwa umaskini. How can you drive agenda ya halmashauri kwenye maendeleo? How? Kama dead atagombania gari, atatransform halmashauri wapi? Umwambie jadili 10%, anagombania gari. Atampa mtu shilingi 50,000 akachukua mkopo. Hapana. Magari ya serikali yaende kwenye miradi. Tunapofika kwenye kuumba serikali yetu, nenda kwenye mradi. Chama wanataka kwenda kufanya ukaguzi wa miradi, wamepewa magari. Wako wajumbe wengi, wewe wasaidie, facilitate mafuta. Sio dhambi kwa sababu unatekeleza ilani ya chama chao. Sasa wewe sema, sasa chama hawa na wenyewe wamezidi, wewe ndio umezidi. Kwa sababu wao wakishashindisha wanateuliwa. Kwani wakishindwa watateuliwa na sasa? Hata chama cha upinzani wakishika serikali watafanya hivyo hivyo kwa miradi yao, lazima chama chao kione. Ni lazima kione kama miradi ya kwetu rais ameleta hela. Akileta sisi ni rais, akiwa kwenye chama ni mwenyekiti, ameleta pesa. Ipo nafasi ya kamati ya siasa kwenda kukagua. Haya mambo lazima niwafundishe. Ndio maana hata ninyi wenyewe siku ya mkutano mkuu, waziri mkuu ambaye ni mkuu wa shughuli za serikali anasimama pale, anawasilisha utekelezaji wa kazi za serikali. Na mwenyekiti anaweza wana CCM kuendorse, tumepokea. Wasilisho liko pale inafanyika na waziri mkuu.
Vitu vya kufahamu. Na kwenye ratiba unajua kabisa kwamba kamati ya fedha mwenyekiti yuko hapa, anaenda kukagua miradi, ni kazi yake. Na mwenyekiti anazo kamati, kila kamati na miradi yake, kama unavyoona kwenye bunge wanakagua, wanaleta taarifa kwa mwenyekiti wa halmashauri. Ndio maana mwenyekiti wa halmashauri kwenye halmashauri ya CCM ni mjumbe wa kamati ya siasa. Anapeleka taarifa gani kama hii kwenye miradi? Kama hajadili majina ya wagombea, sasa mwenyekiti wa halmashauri anapeleka taarifa gani? Ndio maana mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya siasa. Ndio maana wenye viti wa zile kamati wanaunda kamati za fedha kwenye baraza la madiwani. Wataundaje ile kamati kama hawaendi kwenye miradi kuangalia? Kwa mkipata hela za supervision mnakaa kabisa mnakubaliana kamati zipi za kwenye kukagua. Papo mara pana kuu inakagua, kamati ya siasa ya wilaya inakagua, papo mara kamati zinaenda kukagua. Kwenye baadhi ya halmashauri ambazo wakurugenzi wameshakuwa na uelewa mpana, anaweza kumwambia katibu wa wilaya, tunaomba sekretari yako hebu iende kaangalie. Wale wanaangalia miradi, wanamletea opinion, kwa sababu ninyi wenyewe pale mnakaa mnaamua. Ndio maana sisi tulimwambia mwenyekiti jana, mwenyekiti tuna kikao, lakini tunaomba viongozi wetu wakuu kwa ngazi ya mkoa waje. Amekuja hapa ametupa heshima, mwenyekiti, katibu, mneki, mwenezi wa mkoa. Sasa wewe kuna unamwambia ita mwenyekiti, mafuta.
Kikao chema kizuri, kwa kuwa tumekuja kwenye jambo la furaha. Kupata fedha nyingi kwa wakati mmoja namna hivi ni jambo jema. Ni kazi kubwa mbele yetu, lakini unapomaliza itakapofika mwezi Oktoba tutakapoweza kutekeleza ujenzi wa miradi hii kwa bilioni 9. Sasa hivi ni 9.5 kwa sababu zile zingine za Kambango tulikuwa tujaziongezea pale ni bilioni tuseme 9.6. Na tunajua kwamba zingine zinaendelea kuja, lakini zote zinakuja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wote kwa wakati mmoja tunaanza hii kazi, na tunapoanza hii kazi hata usimamizi utakuwa mwepesi zaidi, kwa sababu tutakuwa tunaulizana. Kwa hiyo mimi naomba kila mmoja tunapoenda twende tukawaandae wale wajenzi wetu na wale wetu kamati zetu zile tunaenda kuzifufua. Maana wala sio kama unazifufua, ni kuwapa tu hamasa mpya, lakini wapo kazini. Kwa sababu tokea tumeanza awamu hii ya 6 fedha zinaingia bandika bandua. Kwa hiyo zile timu zipo, unaenda tu kuhuisha hapa na pale kama kuna mabadiliko ya wataalamu, lakini otherwise watumishi wapo. Kwa hiyo ninaamini kabisa tunaenda kutekeleza hili jambo vizuri, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tukuhakikishie timu yako hapa ya watendaji, wakurugenzi wako wako vizuri, maafisa elimu wana uzoefu mwingi, maafisa ujenzi wetu pamoja na mainjinia na maafisa mipango wote wana uzoefu mrefu. Hatuna excuse yoyote ya kushindwa kufanya hili jambo. Tunaenda kutekeleza. Tuseme tu kwa kifupi, hatupoi na hatuboi.
Kupitia idara ya elimu katika mkoa wetu Njombe, mkuu wa mkoa tunakupongeza sana kwa dhati kabisa, dhati kabisa, na wakurugenzi na wote mnaosimamia idara hii. Maana huko chini ziko zote chini ya mkurugenzi. Tumejipa heshima kubwa. Heshima hii nilisema siku moja kwamba tunapofanya vizuri Njombe, mnanipata, mambo yote heshima na utukufu vinanirudia mimi. Vinanirudia mimi. Napokuwa kwenye vikao vile vikubwa, wanapotaja kitu fulani wanasema mfano Njombe, nasimama na mimi ndio wananitaja. Sio ni heshima, lakini mliofanya ni nani? Nyie. Kwa hiyo basi tunakupongeza wewe ndio mtendaji, lakini chini ya jemedari wetu Mtaka. Maana huyu bwana ni mbunifu kwa mambo, mimi namwamini. Ndio maana niliomba kule kwamba naomba huyu jamaa abaki kwanza kabisa, Kwanza mpaka labda kisha uchaguzi hawa wanaweza, lakini kwa sasa hapana. Ana ubunifu mkubwa sana katika mkoa wetu. Huo ndio ukweli. Ameingia amebuni mambo mengi. Nyinyi Makete mlikuwa na mpango wa ngano nyinyi? Tuwe wa kweli. Huyu jamaa mambo mbalimbali pale pale, wapi Lupembe kwako, eh? Si unaipata. Kwa hiyo tumwache mipango ambayo amekuja nayo katika kupanga kuendeleza mkoa wa Njombe, tumuombee pia kabisa. Lakini chini ya wasaidizi wake, chini ya wasaidizi wake wako hapo.
Mshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyojielekeza na kujipambanua wazi kuhakikisha kwamba huduma kwa jamii zinazingatiwa na imekuwa kipaumbele. Kama halmashauri ya mji Makambako tunashukuru kwa miradi tuliyoipata, tulionayo na ambayo tunaendelea kuifanyia kazi. Imani yetu ni kwamba itaenda kutoa huduma nzuri sana kwenye sekta zote. Kwa sasa tuna sekta za afya, miundombinu yake imekaa vizuri, lakini sekta ya elimu pia, kwa hii miundombinu ambayo tumeenda kuipata, imani yetu kubwa ni kwamba tutaenda kusimamia kwa ukamilifu kwa niaba ya wenzangu madiwani na wananchi wa mji wa Makambako. Lakini pia swala la 10% kwa ajili ya mikopo tutazingatia na kusimamia na kuhakikisha inaenda kutoa tija kwenye mji wetu wa Makambako, ambayo itawakilisha pia mkoa wetu wa Njombe.
Nimpongeze katibu tawala wetu alipozungumzia mahusiano katika ujenzi hasa wa miundombinu ya shule hizi mpya, kwamba kuna taasisi ambazo zinatakiwa zijue mapema, kwa mfano TANESCO, NJUWASA au RUWASA, inategemeana na mradi uliko, TARURA. Sasa na mimi hapa ni shauri, kwa sababu ni kupeana taarifa kwa mapema wakurugenzi, manake miradi inapokuwa imefika basi watoe taarifa kwenye taasisi hizo zingine ili nao waende kwa usambamba katika utekelezaji. Lakini zaidi ya yote tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.